Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, somo letu la leo insha Allahu taala tutakwenda kuangalia jambo la mwisho ambalo linafaa katika ibada ya swala mtu anaweza kulifanya, na jambo lenyewe al-itiyanu bidhikri mashru'in lisababi khariji ani salati, kuleta dhikri ya kisheria kwa sababu iliyopo nje ya swala. Yaani hiyo dhikri ambayo itakuwa unaileta haihusiani kabisa na ibada ya swala. Kilichokupelekea uilete hiyo dhikri ni jambo ambalo linahusiana na nje ya swala, halihusiani na swala. Anasema la tabtulu salatu bitasbihi, haiharibiki swala kwa kuleta tasbihi. Tasbih ni kama kusema subhanallah au kusema alhamdulillah au kusema Allahu akbar. Hizi ni tasbihat. Imetokea sababu ikakupelekea kusema subhanallah ama alhamdulillah au Allahu akbar, hilo jambo haliharibu swala. Au al-adiyati, au kuomba dua, idha lam yakun fiha khitabun limakhluqi, ikiwa ndani ya dua hiyo haimzungumzii mtu. Yani umeleta dua ambayo iko nje ya swala, lakini dua ile haimzungumzii mtu, yamzungumzia nani? Allah jalla fi ula. Hiyo dua unapoileta haiharibu swala. Mithlu an ya'tisa fayahmada Allah, mfano wake ni kama mtu anapochemua kisha akasema alhamdulillah. Yaani uko ndani ya swala ukajiwa na kuchemua ukasema alhamdulillah, haiharibu swala. Tumefahamiana vyema ya jamaa? Au yara ma yahumuhu fayaqul, au kuona jambo ambalo linampa huzuni. Kuna jambo ambalo ima limemjia au jambo lile ameliona mbele yake wakati anaswali likawa linamtia huzuni. Fayaqulu, akaanza kusema baada ya kuliona lile jambo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haiharibu swala. Shekhe, tumefahamiana? Yani jalia mfano unaswali katika msikiti ambao mbele kuna madirisha makubwa, alafu ni barabara, watu wanapita tofauti tofauti. Tumeelewana? Akapita mwanamke amevaa vibaya, bahati mbaya wajua macho hayana pazia. Wakati umeinua jicho namna hii, macho yako moja kwa moja yakaenda kwenye mwili wa mwanamke yule, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haiharibu swala. Shekhe, twafahamiana? Lakini au yara ajaban, au aone jambo la kushangaza au la kustaajabisha, fayaqulu, akasema subhanallah. Shekhe, mwanielewa? Mathalan waswali hapa, si tunajua watoto wanapita pita, wanaingia, wakati mwingine wanafukuzana. Wakati unaswali yule mtoto labda akaanguka vibaya pale, baada ya kuanguka ikakutoka subhanallah, ukiwa ndani ya nini ya swala, haiharibu swala yako. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati na upande wa Imami Malik, washafiiyati na upande wa Imami Shafi'i, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 235. Nenda kwenye kitabu Albayanu wa Tahsilu Libni Rushdi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 120. Lakini pia nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin Linawawi, kitabu nambari 1, ukurasa 292. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudamati, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 43. Al-adillatu, tuangalie dalili. Je, haya mambo yana dalili yoyote kutokufaa au kufaa hili jambo? Awalan min sunnati, dalili ya kwanza ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Sahl bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sahal mtoto wa Sa'd As-Sa'idi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, dhahaba ila bani Amri ibn Auf, siku moja alikwenda katika watu wa Amri mtoto wa Auf, liyusliha bainahum, lengo ni kwa ajili ya kusuluhisha hao bwana hao mabwana. Tumeelewana vizuri? Hawa jamaa walikuwa hawaelewani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ametoka amekwenda kuisuluhisha hiyo jamii Bani Amr. Fahanati salatu, ukafika wakati wa swala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo hayupo kwenye msikiti, amekwenda kufanya nini? Kusuluhisha Bani Amr. Fajaa almuadhdhin ila Abi Bakari radhiyallahu anhu, muadhdhin ambaye ni Bilal ibn Rabah akaja mpaka kwa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Faqala, akasema yule muadhdhin, atusalli binnasi fa uqima, je, Aba Bakar utawaswalisha watu swala ikimiwe, swala isimamishwe? Hebu angalia adabu Sheikh. Bilal ibn Rabah anaona Mtume sallallahu alayhi wasallama hayupo ndani ya msikiti, bila shaka Mtume amepata dharura, kuna sehemu amefanya nini, amekwenda. Wakati wa swala umefika, watu wanatakiwa waswali. Bilal ibn Rabah hakuenda moja kwa moja kukimu kama baadhi ya misikiti watu wanavyofanya. Mtu hataki kujua imamu aina huwa yuko wapi, amepata dharura gani, hana mpango na imamu. Yeye anakuja Allahu akbar, Allahu akbar, anakimu, kisha baada ya kukimu ndio anahaha. Unajua maana ya kuhaha? Kuhaha maana yake anaanza kutatizika na kubabaika. Sasa anaanza kuangalia nani ataswalisha, na hii hali wakati mwingine inapelekea kumuingiza mtu kuswalisha ya jamaa, pengine labda hata hajui kabisa kuswalisha, hafahamu kabisa hilo jambo la kuswalisha. Yeye amezoea kuzama kuinuka, kuzama kuinuka, hajui hata masala ya swala ni nini. Kisha watu wanaswalishwa swala za ajabu ajabu. Baada ya hapo watu wanafanya nini? Wanaanza kulalamika. Hii ni makosa. Imamu anapotakiwa kama amechelewa ama hayupo, mutoe angalau dharura ya dakika hata ngapi? 5. Pengine imamu haja imembana ya ghafla, kaingia chooni, lakini anajua wazi mimi nafanya nini, nasubiriwa nikaswalishe. Mnampa 5 minutes. After 5 minutes, bila shaka mnajua imamu sio kawaida yake. Sasa hivi ina maana imamu kapata nini? Kapata dharura. Sasa mnaanza kuulizana, vipi tunaweza kukimu tuswali? Mkiona kwamba huyu mashaallah ni mtu ambaye amesoma ana nubdatan min alilm, Sheikh tafadhal swalisha, lakini sio kumchukua mtu tu mnampitisha anaswalisha, itakuwa vituko Sheikh. Tumefahamiana vyema? Na hii hali ishatokea sehemu, watu wamemuona mtu kavaa mashaallah kanzu, koti, anajilemba na kumefiwa, imefika swalatul janaza, kuswalia jeneza, wakaona mashaallah hadha sheikhuna, huyu ndio shekhe wetu. Hawajui maskini, wakati mwingine hili ni vazi tu mtu amevaa kwa raha zake, wakamtanguliza mzee. Haya, si ashazoea kusikia maimamu misikitini stau watarasu wa'tadilu.
Akawapigisha watu swafu, chuma kikasimama mzee. Allahu akbar. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Sasa watu wanajua ndo mwenyewe huyu. Mtihani oya, matatizo, watu wawe makini sana. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, hakuna imani ya kutamani wala ya kujipamba na mavazi ya kiimani, kanzu mahaka si madude gani, tuelewana. Walakin al-imana ma waqara fil qalbi, imani ni ile ambayo imetulia kwenye moyo, wasadaqahu al-amal, na matendo ya mtu akasadikisha imani yake. Sasa msimuone mtu ana mavazi tu mkajua haya mavazi anamtafsiri yeye ana nini, ana imani, ana ilmu, shekhe huyu. Wakati mwingine shehe na mjui. Jamaa kawapigisha man, Allahu akbar. Sasa watu wanajua shekhe, si wanangoja takbira ya pili kama kawaida, Allahu akbar, katika kuswalia maiti. Jamaa takbira ya pili, Allahu akbar, enda kurukuu shekhe. Watu wakajua kumbe tumeangalia mavazi, hamna kitu shekhe. Jamaa akaambiwa toka shekhe, hujui kuswalisha shekhe. Unaona bana? Sasa hii yote inapelekea kwa kumhukumu mtu unapomuona udhahiri wake. Sasa ukiangalia Bilal anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, akaona cha kufanya hapa ni mfate nani? Baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nani? Abu Bakar, kwa sababu Mtume kamuoa nani? Kamuoa Aisha, na Aisha babake ni nani? Ni Abu Bakar radhiallahu anhuma. Akaenda akamwambia, atusalli binnas, je, utawaswalisha watu faukima, ili ikimiwe swala? Kwa sababu sio swala rahisi mtu kupita kibla wakati Mtume yuko hai aswalishe, sio swala rahisi. Anamuuliza Abu Bakar, uko tayari kuwaswalisha watu swala ikimiwe? Qala naam, akasema ndiyo. Kwa maana hiyo Abu Bakari anajua kwamba Mtume hayuko area. Qala, akasema Sahal, fasalla Abu Bakar. Abu Bakar akafanya nini? Akawa anawaswalisha watu sasa. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndani ya swala hiyo akaja Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, wanasu fi salati, na watu bado wakiwa kwenye nini? Kwenye swala. Fatakhallasa hatta waqafa fi safi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kutafuta nafasi ile mpaka akasimama kwenye safu ambayo Abu Bakari ndiyo imamu, yeye yuko nyuma ya nani? Ya Abu Bakar. Kitendo kilichofuata sasa, fasafaka nnasu, watu wakaanza kupiga makofi. Si unajua bado walikuwa hawajaambiwa mambo ya wanaume ni tasbihi, kusema subhanallah. Sasa wale watu walipoona Mtume ndio yule ashavuka yuko pale, inakuwaje Abu Bakari bado anaswalisha? Wakaanza kupiga nini? Kupiga makofi, kama vile wanawake wanavyotakiwa kufanya ikiwa mwenzao amefanya nini? Amekosea. Hii ni hasatan linnisa. Wakaanza kupiga makofi shekhe. Wakana Abu Bakarin la yaltafitu fi salah, na Abu Bakari alikuwa hageuki katika swala. Jamaa wanapiga makofi, lakini Abu Bakari katulia, yuko hapa bado. Falamma akthara an-nasu tasfiqa iltafata, pindi watu walipokithirisha sasa kuleta kwa wingi kule kupiga makofi, Abu Bakari ikawa hana budi afanye nini? Ageuke, ajue kuna nini huko, mbona napigiwa makofi, kuna nini? Faraa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akigeuka anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko nyuma yake, anamfuata katika swala. Fa ashara ilaihi Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Abu Bakari amemuona, akajua wazi huyu anaweza kufanya nini, anaweza kutoka. Mtume akaonyesha ishara kwa Abi Bakarin, animkuth makana, tulia mahala pako. Yani Mtume anamuonyesha Abu Bakar tulia, maana yake endelea kuswalisha, usibabaike, mimi nipo nyuma. Shekhe, mwanielewa? Lakini na hapa maulama ndo wanasema Hii ni miongoni mwa sababu iliyowafanya masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa kwanza awaongoze waumini ni Abu Bakar. Kwa nini? Kama Mtume alimpa right ya kumswalisha, nani mwingine ambaye anaweza kumtangulia Abu Bakar baada ya Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, animkuth makana, hebu tulia mahala pako uswalishe. Abu Bakari atatulia kweli? Kitendo alichokifanya sasa Abu Bakari, farafaa Abu Bakari yadaihi, akainua Abu Bakari mikono yake namna hii, kama mtu mwenye kuomba nini? Mwenye kuomba dua, akiwa kwenye nini ya jamaa? Akiwa kwenye swala. Fahamida Allah jalla wa ala, akarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Kwa nini alirudisha shukurani? Kwa kupewa nafasi ile ya kumswalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema akamshukuru Allah jalla fi ula ala ma amarahu bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min dhalik, kwa jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyompa amri aendelee kuwaswalisha masahaba, awaswalishe waumini. Shekhe, mwanielewa? Lakini leo mtu anaswalisha hapa mbele wala haogopi imamu yuko wapi? Yuko nyuma. Sijakwambia uwe na hofu Shekhe Isa akiwa nyuma, lakini hii sehemu unatakiwa uiogope na uiheshimu sana. Hii sehemu ni nzito. Unapokuwa unaswalisha waumini, kumbuka wewe ndio nahodha, wewe ndio rubani, umebeba swala za watu wote. Ina maana ukiharibu umeharibu nini? Swala za waumini, na hilo jukumu na dhima iko juu yako. Lakini mtu anaona kuingia hapa kibla ni very simple, sio? Allahu akbar, anawapigisha tu watu, sami Allahu Allahu, pengine hata hasomi chochote, unabeba madhambi ya watu, maskini ya Mungu. Abu Bakari akafanya nini? Akamshukuru Allah kwa kupewa amri na Mtume Muhammad kuendelea kuswalisha. Lakini alitulia Abu Bakar? Bado hakuwa na utulivu, hakuwa na amani Abu Bakar. Thumma staakhara Abu Bakari, kisha Abu Bakar ikawa anarudi nyuma, hata stawa fi safi, mpaka akawa sawa kwenye ile safu. Kaambiwa na Mtume swalisha, lakini Abu Bakar anaona haiwezekani, akarudi mpaka akasimama kwenye safu. Wataqaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafanya nini? Akatangulia sehemu alotoka Abu Bakar, fasalla, akawaswalisha watu. Thumma nsarafa, kisha akamaliza kuwaswalisha watu. Faqala, akasema baada ya kumaliza Mtume kuwaswalisha watu, ya Aba Bakar, ewe Aba Bakar, ma mana'aka an tathbuta idh amartuk, ni kitu gani kilichokufanya ukashindwa kuendelea kuswalisha wakati mimi nimekupa amri uendelee kuswalisha? Qala Abu Bakari, Abu Bakari akasema, ma kana libni Abi Quhafata, haikuwa sahihi kwa huyu mtoto wa Abi Quhafa. Abi Quhafa ni baba yake na Abu Bakari radhiyallahu anhu. Anasema haikuwa sahihi kwa mtoto wa Abi Quhafa an yusallia baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aswalishe mbele ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Kakataa, anasema hadhi hiyo sina mimi ya kukuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, angalia watu walivyokuwa wanaheshima na adabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 684, Muslim kaipokea kwa nambari 421. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna Aba Bakari as-Siddiq radhiyallahu anhu, hakika ya Aba Bakar as-Siddiq radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, rafaa yadaihi fi salat. Tunaangalia ushahidi hapo, Aliinua mikono yake katika swala, wa hamidallaha, na akarudisha shukurani kwa Allah, lamma amarahu alayhi salam, pindi Mtume alipomwamrisha Abi Bakar bilmukthi fi mawdhihi, Aweze kuthubutu pale mahala pa kuswalisha, aendelee kuwaswalisha watu. Hapa akarudisha shukurani kwa Allah. Nini maana yake? Maana yake kama Abu Bakar ameweza kuleta dhikri ambayo haihusiani na swala, iko nje ya nini? Ya swala, maana yake hata mimi na wewe tuna uwezo wa kufanya hicho kitendo na swala yetu ikaswihi na wala isiwe na makosa ndani yake, kwa sababu hicho kitendo Mtume alifanya nini? Alikishuhudia alipoambiwa imkuth makana, tulia mahala pako, akafanya nini? Akainua mikono. Ina maana wakati anainua mikono na anayasema haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Anamshuhudia Abubakar. Kwa hiyo mimi na wewe ikiwa mathalan imekuja ile kuchemua ndani ya swala, eche, ukasema alhamdulillah, jaiz, haiharibu swala. Sasa usije ukaniuliza, wa pembeni akamwambia yarhamukallah, itakuwa nyinyi mnaongea sasa. Huyu wa pembeni akimwambia yarhamukallah, na yeye amwambie yahdika Allah wa yuslihi balak, itakuwa nyinyi mmepiga story kwenye swala. Halo, mwanielewa Kiswahili ya jamaa? Tuelewane hivyo. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu Lilqarafi, kitabu nambari 3 ukurasa 144. Thaniyan, muongozo wa pili, annahu munajatun lillah, hakika kitendo alichokifanya Abu Bakari katika sala ni jambo la kumuomba Allah jalla fi ula, fahuwa min jinsi duai, alichokifanya ni miongoni mwa nini? Mwa dua. Nenda kwenye kitabu Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 2 ukurasa 44. Thalitha, hoja yao ya tatu, anna ma la yubtilu salata ibtidaan, hakika lile jambo ambalo haliharibu swala mwanzo wa swala ukilifanya, la yubtiluha, vile vile haliwezi kuharibu swala, idha utiya bihi aqiba sababi, pindi linapoletwa ikiwa nyuma yake kuna sababu ya kufanya hivyo. Katasbihi, kama mfano wa kusema subhanallah katika swala, litambihi imamihi, kwa kumzindua na kumwamsha yule imamu wake aliyesahau. Si ndio ya jamaa? Ikiwa imamu ataka kutuswalisha rakaa tano, tunatakiwa tufanyeje? Mwambie subhanallah. Ukisema subhanallah umefanya nini? Umemkumbusha, umemzindua ya kwamba mzee, hiyo ni rakaa ya tano, usitupeleke. Sheikh, tumeelewana vizuri ya jamaa? Tumefahamiana? Je, mathalan imamu amesahau kusoma suratul Fatiha, tutafanya nini? Chuma kimeinuka, raka ya kwanza alhamdulillah, kapiga suratul Fatiha na akasoma ma yatayassara min alqur'ani, sio kile alichojaliwa na Allah alichokihifadhi kutokamana na Qur'an. Sasa raka ya pili ndio chuma hicho kimeinuka, badala ya kuanza suratul Fatiha chuma kinateremka, idha jaaka almunafiquna qalu. Inakuwaje sasa? Hajasoma suratul Fatiha. Je, utamwambia al-Fatiha kama vile wazee wetu wanavyofanya baada ya swala, wa ila hadrati Muhammad al-Mustafa al-Fatiha? Bid'a. Cheni mambo ya ajabu ajabu haya. Tumeelewana vizuri? Sasa je, utamwambia al-Fatiha? Wewe ambaye uko nyuma karibu na imamu, unatakiwa uinue sauti yako kidogo, uanze kusoma suratul Fatiha kwa sauti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imamu atajua kumbe sijasoma suratul Fatiha, na yeye atasoma suratul Fatiha. Sio kumwambia subhanallah. Imamu ashachanganyikiwa, hakusoma suratul Fatiha. Wewe kumbuka, ukimwambia subhanallah atashindwa kuelewa subhanallah hii ya nini, ndiyo mwanzo mimi nimesimama. Alo, mwanielewa? Lakini hapo wewe ukikazana subhanallah, kila akitaka idha ja subhanallah, imamu mwisho atafanya nini? Atarudi nyuma kama anajielewa, atarudi nyuma amwache huyu aingie, ili sasa ajue kulisuluhisha lile kosa ni lipi. Lakini kama imamu haelewi, Ndio pale atageuka, mwanchanganya bwana, kuna swala hakuna cha swala. Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Na hii hapa kuna tanbihi kidogo napenda kuitoa, ni katika tanbihi, tuelewana vizuri, katika makosa tunayoyafanya. Ikiwa mathalan wewe umechelewa swala, mwenzako amemwahi imamu, sawa ya jamaa, akawa na yeye amepitwa rakaa mbili, amesimama anafanya nini? Anamalizia zile rakaa zake ngapi? Mbili. Wewe sasa ukaja, lengo lako wataka kumfuata. Kwanza hapa tuelewe daraja ni ile ile moja, afadhali uswali pembeni peke yako tu, tumeelewana vizuri. Lakini wewe wataka kumfuata huyu mwenzako, sasa unakuja pale unampiga pa kwenye nini? Kwenye bega. Alafu huyo anajua kwamba kuna mtu kumbe ananifuata huku nyuma. Haya ni makosa tunayafanya, ijapokuwa haiharibu swala, lakini ni makosa ambayo tunayoyafanya. Na hii nishawahi kuona mtu anafanya mbele ya macho yangu, ikawa anaharibu swala ya mwenzake, kumbe ambaye alimgonga hajui chochote katika ilmu. Ameingia ni swalati alfajiri, nakumbuka vizuri, ameingia pale jamaa anaswali pale katikati ya msikiti, yeye amechelewa, na yule naye aloingia pia naye kachelewa, anataka amfate mwenzake amswalishe. Alichokifanya ni kwenda kumpiga kwenye bega. Alipomgonga tu kwenye bega, yule jamaa pale pale aligeuka, akamuuliza, vipi shekhe, tuelewana Kiswahili? Ikiwa mathalan unataka kumfuata mtu, nenda naye ukasimame sawa sawa hivi, si unataka kumfuata, kasimame naye hivi. Alo, maneno ya Kiswahili, yeye itakuwa kidogo amekuacha, lakini uko naye hapa tayari, huyo ashajua kwamba huyu jamaa anafanya nini, ananifuata. Hata mkeo pia mswalishe hivyo, kwani mkeo anakuchangua udhu? Mzee, mke wako anakuchangua udhu? Mzee anaitikia mzee kwamba mke wake anamchangua udhu. Ya jamaa, mke wako hakuchangui wala hakuharibii udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala za usiku, chumba ni kidogo kile, akiwa na mama Aisha. Wakati Mtume anataka kusujudu, anaugusa mguu wa mkewe Aisha. Aisha anajua Mtume anataka kusujudu, anataka nimpe nafasi, anakunja mguu wake, Mtume anafanya nini? Anasujudu. Akimaliza kusujudu anasimama, Aisha anarudisha mguu wake. Ushahidi mwingine, Mtume akitaka kutoka nyumbani anakuja kuswalisha tena. Kumbuka, anatoka chumbani kwake, kitenganishi ni baina ya mlango tu. Akitoka chumbani kwake anaingia kwenye msikiti, yuqabbilu zawjatahu, anampiga busu mkewe. Haya, niambie we, mwisho kumpiga busu mkeo lini? Ni wakati ule ni mpya mpya kigoli, maziwa saa 6, sio? Kwani twafichana, si ndio ukweli wenyewe? Lakini sasa hivi maziwa yamekuwa marefu kama slippers au kama masikio ya ndovu. Kuna kubusiana hapa? Utamu si umeisha shekhe? Akitembea julikani aenda marudi, amekuwa skrepa, si ndio maana yake? Na ndio maana tunawaaminisha wanawake tunapotaka kuongeza wake wa pili ya kwamba wanatutafsiri vipi, mimi nishakwisha, nimekuwa skrepa, ndio maana atafuta gari mpya ambayo iko barabarani aiingize ndani ya nyumba. Sasa anaamini mapenzi hayatokuwa the same, mapenzi yanapopendwa yule na ninapopendwa mimi itakuwa tofauti. Lakini Mtume alikuwa hayuko hivyo shehe. Ameoa wanawake ambao ni wake wakuu tayari ni watu wazima, lakini mapenzi yalikuwa hayajachuja, mapenzi yako vile vile ya Mtume Muhammad. Tuelewana vizuri shehe? Na kwa hiyo Mtume wakati anampiga busu mkewe Aisha, akitoka tu pale, maana swala za sunna anaswalia chumbani kwake, akitoka swala inakimiwa, anaswalisha. Ametawadha wapi? Alo, mwanielewa Kiswahili? Lakini hapo sio umekwenda pale mkeo akushika na utaniharibia udhu wangu bwana, mwenyewe nishatawadha. Mambo gani? Acha tusome ya jamaa. Kwa hiyo ikiwa mathalan inafaa kumwambia mtu subhanallah katika swala ikiwa wamrekebisha, basi vile vile tasbihi nyingine ikitokea kwa jambo ambalo ni Liko nje ya swala. Ile tasbihi ukiileta haiharibu swala yako. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 43. Ikhwata al-iman, ningependa tukomee hapa. Nafikiri tumemaliza mubahatu sala, yale mambo ambayo yanafaa kuyafanya katika swala. Darsa ambayo yalikuwa inayofuata ni makuruhatu swala, yale mambo ambayo hayafai kufanywa katika swala. Lakini leo ndio tunaangalia mwezi insha Allahu taala, ukionekana basi ina maana kesho ni nini? Ni Idi. Usipoonekana tunakamilisha 30. Idi insha Allah itakuwa lini? Yaumul Jumaa.